Naam, hii inaweza kutokea wakati unaweza kupata uke wa mwanamke au kuma ya mwanamke na katika mazingira ambayo hayastahili kuweza kumwandaa, kwa sababu inaweza kwamba mmekutana ghafla. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna namna ya kuweza kufanya mapenzi ukiwa una mwanamke ambaye haujamwandaa au ana kuma kavu, kwa sababu kuna wanawake wengine hata muandae vipi anakuwa na kuma kavu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna hatua ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kufanya mapenzi na mwanamke ambaye ana kuma kavu. Jambo la kwanza, usiingize upo kwenye kuma kavu kwa nguvu. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba mwanamke kama ana kuma kavu, hakikisha utumie nguvu zaidi kuweza kuingiza uboo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba unapokuwa unaingiza, hakikisha unaingiza taratibu taratibu ili uboo uweze kuingia na pia asiweze kupata maumivu zaidi. Namba mbili, zungusha kiuno uboo ukiwa unaingiza. Unapokuwa unaingiza uboo, hakikisha unakuwa unazungusha kiuno ili iwe njia rahisi ya wewe kuweza kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na wewe pia uweze kupata raha zaidi. Namba tatu, papasa titi moja na lingine liwe linachezewa kwa ulimi. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa umeshaingiza uboo, basi ni vyema zaidi kuweza kuchezea titi na pia ulimi mwingine huwa unachezea titi ili aweze kupata hisia zaidi, na wakati unapokuwa unamtomba asiweze kupata maumivu zaidi. Namba nne, mwanamke naye awe anazungusha kiuno ili kuta zote za kuma ziweze kuchezewa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba wewe ni mwanamke ambaye unajitambua kwamba hujaandaliwa au una kuma kavu, basi ni vyema zaidi kutambua kwamba lazima unajizungusha kiuno chako ili uweze kuchezesha kuta zote za kuma na usipate maumivu ya aina yoyote. Namba tano, usimweke staili ya kumbuzi kagoma, kwa maana atakuwa kuma yake itakuwa ni kavu na pia atapata maumivu. Tufahamu kwamba mwanamke ambaye ana kuma kavu kuna staili ambazo hatakiwi kuweka kwa sababu ataweza kupata maumivu zaidi. Kama unataka ushauri wa zaidi wa kutombana na video za mapenzi, basi nitumie ujumbe WhatsApp kuna namba 07 83 35 28 22 kwa namba ya Madam.